Watashuka uwanjani na Petro Atletico Club kama unavyosema mwenyewe. Inatajwa kuwa ni timu ambazo mizani iko sawa kwa wanaojua kabumbu wanasema hivyo. Pengine mtazamo wako ukoje kuhusiana na hii kauli?
Mizani tukisema iko sawa dogo inahitaji utetee tetee. Inahitaji kuna namna fulani vile vile utetee ili useme iko sawa. Lakini unaweza nikawaelewa kwa namna moja, kwa namna nyingine wasiwaelewe. Ukisema iko sawa kwenye mustakabali gani? Kwa mfano hizi timu zote ni tunasema ni timu ambazo zinatokea katika hizi hatua. Yaani huwaga zinatokea tokea kwenye hizi hatua. Haijalishi nani katokea mara nyingi, lakini huwaga wanakuja kuja. Kwa hiyo unaweza ukapima kwa namna hiyo. Lakini tukija kwenye nani katokea mara nyingi, nani akapata mafanikio, Simba nadhani atakuwa yuko juu. Lakini hata kwa sasa hivi nani ameingia kwenye hili kundi, unajua kundi limepangwa kutokana na ubora wa viwango. Kwa hiyo wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne ni kwa viwango, ni ubora ule. Sasa Simba kaingia kama nafasi ya pili, katokea kwenye pot namba 2, pot B. Petros katokea kwenye timu na kwenye pot namba 3, pot C. Kwa hiyo automatic tayari Simba yuko level tofauti kidogo na huyu. Ila hawajaachana pakubwa kwa kusema kwamba huyu hamwezi kabisa. Petro anaweza kuruka naye Simba vizuri. Unaona? Na Simba anaweza kuruka na Petro vizuri. Kwa hiyo kinaumana hiyo mechi. Yes, kuna vitu Petro kafanya Simba hajafanya. Simba kuna vitu kafanya Petro hajafanya. Kwa mfano, Petro ana fainali moja tu ya CAF. Aliicheza miaka ya nyuma huko, sijui kwa mwaka 90 ngapi sijui. 90 tena ilikuwa ni kombe lile la Simba, kombe la CAF mwaka 97.
Kombe la CAF. Kwa hiyo Simba aliwahi mapema.
Petro Simba katangulia mwaka 93, Petro 97 akaenda kucheza fainali. Wote walikosa. Baada ya hapo Petro hajarudi kwenye fainali nyingine yoyote. Simba karudi tena msimu uliopita. Umeelewa? Lakini pia Petro ameweka rekodi misimu miwili nyuma ya kucheza group stage, hajaruhusu goli hata mechi 6 za hatua ya makundi hajaruhusu goli hata moja. Petro amefanya hivyo, Simba hajafanya. Sawa. Alienda kutolewa robo finali, alitolewa na Kunguru Weusi wa Lubumbashi, Tupu Mazembe. Lakini Simba hajawahi kufanya hicho, ila akaingia robo finali nyingi. Yaani Simba hajawahi kuishia group stage. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu wanatofautiana tofautiana, but ukiangalia in details unakuta vingi vinampendelea Simba. Shaona. Tukija kwenye fact ya mechi yenyewe, ni mechi nzuri sana. Nzuri sana kwa sababu nimetoa hapa baadhi ya maelezo kwamba ni mechi ambazo ni wapinzani ambao hawajatofautiana pakubwa sana. Ni mpinzani ambaye naamini Petros wana timu nzuri, lakini Simba at home hapa kwenye makaratasi simuoni Petro akitoboa hapa, simuoni Petro akitoboa. Naamini Simba anaenda kufanya vizuri katika hiyo mechi kwa vitu vingi. Simba anafanya vizuri katika ligi ya nyumbani, wameanza vizuri kampeni zao mpaka hapa walipofika, chini ya kocha wao mpya huyu meneja Dimitar Pantev. Petros Atletico na wenyewe pia wana kocha wao Muhispania ambao wamefuzu kuingia hapa walipoingia kwa maana ya group stage, lakini kwenye ligi yao hawajaanza vizuri sana, umeelewa? Sio vibaya, ila sio vizuri sana kwa walivyoanza ligi yao. Nadhani anaongoza wale CD Recreativo do Libolo ndio wanaongoza, lakini Petros wanapambana na wao namna ya kusogea pale juu. So ukipima ligi ya Angola, ukipima ligi ya Tanzania, unaona na zenyewe pia hazijaachana sana. Yaani miongoni mwa zile ligi za Sub-Saharan ambazo zinafanya vizuri ni pamoja na hizi ligi. Utofauti ni kwamba sisi klabu zetu zinafika mbali nyingi. Unajua ligi yetu sisi mpaka kuwa kwenye viwango vya CAF kwamba ligi sio namba 5 au namba 4 kwenye ubora, kwa sababu klabu zetu zinafanya vizuri na sisi tuna klabu nyingi nzuri. Tuna Yanga nafika mpaka fainali, tuna Simba nafika mpaka fainali. Haya makota kota haya wanafika sana. Lakini ukija kuangalia wao Angola unakuta ni Petros. Petro ndo ajitahidi aipate robo. Wengine wanakuja group stage wanaishi hapo wanatoka. Kina Bravos do Marquis msimu uliopita, kina CD Lunda Sul wanaishia hapo. Kwa hiyo timu zao kuna wale wanaitwa Esperança do Sambizanga.
Na wenyewe pia wanaenda wanagusa, wanarudi, wanagusa, wanarudi. Kwa hiyo wanakosa support, yani Petro wanakosa support ya yale maklabu mengine ya Angola kufika mbali. Tofauti na sisi tuna matimu mawili tu ambayo yanafanya vizuri. This time around tumeyapeleka matimu manne. Umenielewa? Kwa hiyo tuna possibility ya kufanya vizuri, kuongeza points zaidi, lakini tofauti na hapo, kwa maana ya quality katika pitch, kwa kile ambacho wanakicheza, unaona ni ligi ambazo hazijaachana mbali sana kwenye huo ubora. So hii mechi kwa advantage ya nyumbani Simba namuona anashinda hii mechi, lakini naona Simba na wakati mgumu kwenye mechi ya pili ya 11 Novemba, ila hii nampa nafasi kubwa ya kushinda Simba Sports.
Ndio nafasi unayotoa kutokana na historia na vikosi jinsi vilivyo, kwa sababu kuna vikosi hapo hujatupa bado.
Of course, Petro na timu yao kwa muda mrefu timu yao imekuwa ile, imebadilika tu maeneo machache. Miongoni mwa strength zao ni backline yao. Wana backline ya muda mrefu akina Victor Nanke, Vidinho, na wanachezaga back three. Vidinho yuko pale, Joaquim Balanga, wanamuita Kinito naye yuko pale. Lakini pia kuna Eddie Afonso yuko pale, kwa wanacheza na back three yao, pembeni na ma wing backs ambao wana speed. Mmoja aitwa Hosi, nakimbia sana kwenye channel ile tulimuona. Yes, kwenye upande wa kushoto sasa ndo alikuwa To Carneiro zamani. Bwana. Lakini To sasa hivi yupo as far. Kule juu kwenye safu ya kushambulia. Kwa sasa wana striker mmoja anaitwa Joe Paciencia. Wamemchukua Bravos. Msimu uliopita alikuwa na Bravo.
Alikuwa Bravo na Simba eh?
Yes. Ana experience kidogo na Afrika, amecheza Cape Town o New City ya South Africa. Kwa hiyo ni striker ambaye wamemchukua wamemleta pale kwenye safu ya kushambulia kwao. So ni timu fulani hivi ambayo haijabadilika sana. Asilimia kubwa wachezaji wao ndo wale akina Alem, utamkuta tu Alem kwenye eneo la midfield bado yupo. Asilimia kubwa timu yao ni ile ile ambayo imekuwepo kwa misimu mingi, haijabadilika sana, tofauti na Simba ambao ukiangalia kikosi chao kwa asilimia kubwa ni maingizo mapya. Backline Shomari ndio yuko muda mrefu, lakini hawa waliobakia kuanzia Shamu, kuanzia Abdurazak, kuanzia Rushine Derek, ukienda kwa Anthony Mligo kwenye midfield pale Kante, ukienda kwa kina Joshua Mutale, wachezaji wao wengi ni wapya, kina Elie Mpanzu wao. Kwa hiyo timu yao ni kama mpya hivi ambao wameitengeneza. So naona nafasi kubwa wanayo Simba. Yep.
Anakuongeza swali lingine?
Aongeze mwenyewe.
Ah, sema chochote.
Niseme chochote.
Wachezaji Petro de Luanda hajawahi kufika nusu finali.
Au kwa upande wa Simba. Amecheza semifinal.
Wamewahi kucheza semifinal
Nafikiri semi tatu nyuma.
21 22, robo walimtoa Mamelodi na kocha wakati huo ndo alikuwa Alexander Santos, huyu kocha wa AS FAR Rabat.
Ah, pengine kwa Simba. Kwa Simba tumeona mechi yao ya mwisho dhidi ya Nsingizini walivyo struggle kupata matokeo nyumbani, na hata ukiangalia mechi yao pia hata na nyingine ya mwisho kabla ya Nsingizini pia kupata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine hii rekodi haitii wasiwasi kuelekea katika huu mchezo na haya mabadiliko ambayo yametokea hivi karibuni.
Vitu vinabadilika, vitu vinakuwa tofauti kabisa. Hii ni group stage, ni stage nyingine tofauti. Zile mechi za kule hata approach zinakuwa tofauti. Ni approach ya una kocha anavyoandaa mpango kazi wake, anaandaa mpango kazi wa kupata ushindi wa mechi, kwa sababu kule hakuna alama. Kwa hiyo game approach inakuwa tofauti, wanacheza kwa namna ya kupata alama, kwa namna ya nini, ya kushinda. Tena unashinda na uzuie mwenzako asipate magoli. Huku group stage watu wanatafuta ushindi kwa ajili ya alama na wanaenda kwa timing kwamba hapa nipate draw, hapa nipate alama ngapi. Kwa hiyo approach zinakuwa tofauti kidogo. Group stage experience iko tofauti. Good thing ni kwamba wana kocha ambaye group stage sio mara ya kwanza, kwa maana ya Dimitar Pantev. Msimu uliopita alikuwepo hatua ya makundi ya Confederation Cup akiwa na kikosi cha Orapa United kabla ajenda Gaborone United. So ni kocha ambaye tayari ameshapata a bit experience kwa alikotoka, anafahamu namna ya test ya group stage inakuwaje, ingawaje kule kumaliza kwa sababu aliondolewa baada ya kupoteza kwa goli nyingi, sio ilikuwa 5 sio 6 na USM Alger. So anajua kwamba group stage zinahitaji kitu gani, mambo ambayo aliyafeli kule yanakuwa somo lesson, yanakuja kumsaidia katika mechi hizi nyingine ambazo Wanazichezea, anachezea akiwa yuko upande wa Simba. Kwa hiyo ni experience nzuri ambayo amepata, na wenyewe Simba good thing ni kwamba hawajawahi kuishia group stage. Yes, kwa hiyo watatumia hiyo experience yao kwa ajili ya kwenda mbele pia.
Mzinga, hii inaweza ikawa tofauti kidogo ama nje ya context, lakini kuna wachezaji wawili unaweza ukawazungumzia kidogo. Moja, Morris Abraham, wengi wanamrate kama Luis Jose Miquissone, playing style na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna watu ambao pia wanaamini bado ana vitu vingi ambavyo hana uhusiano na Rui. Labda wewe unawaangaliaje wachezaji hao wawili, unahisi yuko kwenye hiyo level au anaweza kufika kwenye hiyo level? Lakini kwa nini mchezaji kama Neo Maema, profile kubwa, experience kubwa, lakini ameonekana kustruggle sana kwenye mazingira ya Tanzania tofauti na expectations za watu? Na je, ni mchezaji anaweza kuwavusha Simba?
Okay, kwa Morris Abraham tukianzia hapo, Morris Abraham na Luis Miquissone naona kuna vitu wanatofautiana vingi sana. Vingi sana. Unajua Luis Miquissone alikotoka kwa maana ya UD Songo alikuwa anacheza inside left namba 10. Sawa? Kwa anacheza namba 10, namba 9 alikuwa anacheza Lau King. John Banda yuko chini hapa. Kwa maana namba 8, namba 6 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Amade Momadu. Sawa? Tuishie hapo. Lakini akiwa ndani ya Simba walimbadilishia mazingira na kumtolea wide, akitokea pembeni. Ndio eneo ambalo alikuwa anaonekana kuwa hatari zaidi, kuwa tishio. Unawezekana ikawa sio tishio kwa numbers, lakini tishio kwa movements zake, kuna creation of chances ambazo anazitengeneza, uhatari wake akiwa na mpira, uwezo wa kudrive, anaweza kuchukua mpira hapa akaanza safari anaondoka. Unaona? Kitu ambacho Morris Abraham hana hiyo caliber. Morris Abraham nipe nikupe. Anachukua mali kwenye eneo la midfield, anaangalia wapi sehemu sahihi ya kupeleka mpira, aipeleke hiyo mali. Jicho zuri la kupiga pasi. Pengine Morris akawa na jicho zuri zaidi kuliko hata Luis Miquissone kwenye kupiga pasi. Miquissone ni mzuri kwenye transition. Timu inashambuliwa, wamepoka mpira haraka, wanaondoka. Miquissone mwachie mpira. Ana uwezo wa kudrive akaondoka nao. Aliwahi kufanya kwenye mechi moja ilikuwa dhidi ya Platinums kama nakumbuka vizuri. Hapo Mkapa, nakumbuka. Alilamba chenga watu wengi, kapiga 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 akaondoka zake mbele. Sasa ile ni ability. Umeelewa? Unafikiri Morris anaweza kwa kaliba yake, unafikiri anaweza kupita vile kwenye ule ukuta? Hawezi. Yaani asingejisumbua kwa sababu tunasema individual tactical. Yaani player caliber, kwamba Luis Miquissone kafanya vile kwa sababu ni mchezaji wa kaliba ile. Yaani ni dribbler, ana uwezo kuondoka na mpira, ndio maana akafanya vile. Katachenga watu wengi. Lakini Morris pale asingefanya vile. Pengine hata kama angekuwa anaweza, lakini angelamba wa kwanza, angetafuta mwenzie yuko wapi, kwa sababu ya kaliba yake. Kwa nini ujisumbue kulamba wengi, usianze na mwenzako afu ukatafuta position sehemu nyingine? Kwa hiyo kuna hiyo tactical ability ya mchezaji mmoja mmoja, wana utofauti, wanatofautiana kwenye kaliba. Lakini tukija katika swala zima la numbers, Miquissone hakuwa mchezaji wa numbers, yani hakuwa anafunga sana, ila ikitokea anakufunga kupiga mwichi kweli na kupiga bao la nguvu, lakini hakuwa mchezaji ambaye anatokea sana kwenye namba, ila alikuwa hatari. Yani haimaanishi kwamba hakuwa hatari, alikuwa hatari. Morris Abraham anaonekana ni mchezaji wa numbers kwa sababu anaonekana ana enjoy ku create chances, ana enjoy ku assist wengine wafunge. Good thing kwamba wote shooting power wanayo, wote wanashuti kwa nguvu. Morris anapiga madongo, Luis Miquissone anapiga madongo. Kwa hiyo sasa kwa hawa wachezaji wawili binafsi naona ni wana utofauti kwenye kaliba ya kiuchezaji, lakini wote ni wazuri, kila mmoja kwenye engo yake ana uzuri, but labda wanamfananisha kwa sababu ya kimo, futi, kwamba naona futi za Miquissone labda ndo za Morris ni hizo hizo zinashabihiana, sawa, au kuna ile kujifariji. Unajua sometimes tena sisi ni mashabiki mtu anataka kujifariji tu, Miquissone ni mpya, Miquissone hiyo, lakini Morris ni mchezaji mzuri sana kwenye aina yake ya mpira anaocheza, yani hafanani na Miquissone kwenye aina yake, na Miquissone ni mzuri sana kwenye aina yake, sawa. Kama ni Miquissone ni mpya, tusubiri tumpe muda zaidi, lakini Miquissone ni mchezaji ambaye Alicheza vizuri, alifanikiwa. Unajua anaposema kufanikiwa maana yake alienda Al Ahly. Al Ahly ndo finest club of Africa. Yeye alitua pale. Anyways, swali lako la pili kuhusu Neo Maema. Neo Maema ni mchezaji mzuri tangu alikotoka. Yaani ninaposema mchezaji mzuri, Neo Maema sio ndo mchezaji mzuri wale A-list wa kutisha sana, kwamba Neo Maema ni mzuri sana, kawahi kuwa Gaston Sirino, kawahi kuwa Themba Zwane, kawahi kuwa maybe nani, Rainford Kalaba, hey, fundi huyo, kawahi kuwa Tresor Mputu Mabi.
Rainford Kalaba,
Sio hayo madaraja, au Mohamed Aboutrika, sio hayo madaraja. Hayo ni madaraja mengine makubwa zaidi, lakini kwa daraja lake alikuwa mchezaji mzuri, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri kabla ya Mamelodi mpaka ameingia Mamelodi, lakini ndani ya Mamelodi alikuwa na struggle kupata nafasi ya kuanza mara kwa mara licha ya uzuri wake, lakini kupata ile nafasi ya moja kwa moja kujihakikishia ilikuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu pia ya madaraja ya wachezaji wa Mamelodi. Wana wachezaji wengi ambao madaraja yao ni makubwa kwenye ile position ambayo yeye anacheza kama nambari 10. Sasa amekuja ndani ya Tanzania, mazingira yako tofauti, kuna vitu vingi vinatofautiana. Tanzania ni kwa mara ya kwanza mchezaji anatoka no, hapana. Kuna engo kutoka niizungumzie, lakini itakuwa haina mashiko. Lakini yeye kwa mara ya kwanza anatoka nje ya nyumbani. Neo Maema anatoka South Africa na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo aende kucheza tournament na kurudi, anakwenda kufanya makazi, maana yake aishi huko, mazingira akutane nayo huko. Kwa hiyo inawezekana akapata tabu kwenye kuadapt, ingawaje pia bado ni mapema kusema Neo Maema kafeli, bado ni mapema sana, lakini ana nafasi ya kufanya vikubwa zaidi, ya kufanya vizuri zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa kuadapt, utamaduni wetu, hali ya hewa yetu na playing style ya Simba. Hivyo ni vitu vyote ambavyo anatakiwa kuvijua. Akisha adapt vizuri ndo aanze kuonesha yale makali yake. Tumeshashuhudia hapa washakuja wachezaji wengi tu wazuri, lakini hawakuanza vizuri, si ndio? Walianza kwa kustruggle. Like mimi namtolega sana mfano wa Aziz Ki. Hakuanza vizuri, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda akathibitisha akawa MVP katika season yake ya pili anacheza. Kwa hiyo kwa Neo Maema ana muda bado, lakini pia kuna situation fulani vya wachezaji wa Afrika Kusini ndani ya Afrika. Mwanzo pale off air tulikuwa tunamzungumzia Steven Pienaar, umeona akina Ben McCarthy, hao walifanikiwa, lakini wamefanikiwa Europe, wameenda huko.
Steven Pienaar. McCarthy.
Lakini wachezaji wengi wa South Africa ndani ya mataifa mengine ya huku wana struggle. Sijui kwa nini, sio wote ila wengi. Mfano kuna Elias anaitwa
Steven Booth,
wa wapi Stephen Booth?
South Africa.
Mbona Rushine De Reuck anaonekana kuadapt so quick?
Yes, ndio maana nikasema
Au ndo anasema ile theory ya watoto wa Cape Town wengi wakitafuta malisho sehemu zingine huwa hawapati shida, tofauti na watu wengine wa South Africa kutoka katika miji mingine.
kwani Cape Town si ndio uzunguni kabisa. Unajua Cape Town ndio Ulaya yenyewe.
Ndo anasema sasa kwa mfano.